Mno muda mrefu, na ndio maana haki yetu inapotea. Sawa, Yanga wanafanya wanavyotaka wao, na sasa unakuta hao waliobebwa wanatoka sasa ili kwa kujinadi kuonyesha kama wao sasa ndio wamekuwa TFF, wao ndio wamekuwa bodi ya ligi, Yanga imekuwa chama cha marefali. Wanajifanya wanaleta propaganda za kulaumu kwamba na adhabu aliyopewa Selemani Mwalimu ni ndogo. Sawa, hii yote ni kutaka tu kuwachanganya watu, lakini wao wenyewe wana mchezaji Baka ana makosa mawili ya mechi mbili. Mechi moja kapiga ngumi huko Namungo, kampiga kabisa ngumi mtu, kila mtu ameona. Mechi nyingine amepiga kiwiko, ile cheza Dodoma, apiga kiwiko, wameona kabisa. Lakini adhabu inakuja inatoka kwa Selemani Mwalimu kwa sababu anatoka Simba. Yule hajafungiwa mpaka leo. Diarra tuliona hapa alimpiga kiwiko kabisa mchezaji Mtibwa, mpaka leo hajafungiwa. Kwa hiyo tunaona kabisa hivi hivi vyombo vinavyosimamia mpira vina manasaba na Yanga Afrika. Wachezaji wao muhimu hawafungiwi. Sawa, wanajua akimfungia Diarra wamekwisha mechi tano. Wanajua akimfungia Baka tena mechi tano amekwisha. Sawa. Kwa hiyo tunachosema tumechoka kuonewa. Kuanzia sasa tutasimama wima, hatutakubali haki yetu yote ipotee kama wana Simba. TFF bado tunalalamikia TFF, bodi ya ligi na chama cha marefali kwamba mnatuhujumu, mnaihujumu Simba Sports Club. Tunaongea wazi kwa sababu tusikilizwi. Analosema Yanga ndio linakubalika. Yanga ndio imekuwa chama cha mpira sasa. Sawa, Yanga ndio imekuwa chama cha mpira. Sasa uliona wapi hicho kitu? Kwamba timu ndio inakuwa na sauti kushinda chombo chenyewe cha mpira. Ndio maana tunaamua kulalamika, tunawapelekea ujumbe huo TFF. Kama wameshindwa viongozi wa TFF, bodi ya ligi na chama cha marefali, waachie ngazi, wawapishe wengine kama wameshindwa. Leo unakuta Ally Kamwe anasubutu kabisa kuikashifu bodi ya ligi na hakuna hatua yoyote anayochukuliwa, kwa sababu tayari wameshawaweka hapa TFF na bodi ya ligi kwenye mikono yao, wana uwezo wa kuwafanya wanavyotaka wao. Sasa tunawaomba TFF na bodi ya ligi wafuate sheria za mpira za FIFA. Sawa, magoli ya watu sahihi yakubaliwe, penalti za watu sahihi zikubaliwe, na wala asipewe mtu penalti ya uongo. Mechi na Namungo, Yanga amepewa penalti, sio penalti. Namungo penalti ya wazi ananyimwa, kwamba sasa hivi lazima Yanga ashinde, lazima Yanga ashinde. Sasa hii itakuwa ligi? Tunataka kuipandisha ligi yetu kwenda juu au tunataka kuiporomosha ligi yetu? Kwa hiyo tunakiomba chama husika, TFF, bodi ya ligi na chama cha marefali wawe makini ili ligi yetu iweze kuwa bora zaidi. Na sisi wana Simba tunasema kuanzia sasa hatutakuwa wakimya tena. Sasa lolote atakayefanya mtu kwa kesha chukua hela Yanga, sisi tutadili naye. Kama hatukudili naye kiwanjani, tutadili naye mtaani. Sisi tunaye huku sisi. Wasituletee kabisa habari kutuzoea. Maana sasa wameshatuzoea. Wameshatuzoea. Marefali na malinesman wanafanya tu kwamba Simba sasa ndio iwe wakwenda kuionea isichukue ubingwa. Wanataka achukue mtu ubingwa kwa nguvu zake, achukue mtu ubingwa kwa sajili zake bora. Sio mtu anachukua ubingwa kwa kubebwa. Unaona kabisa mtu mara nne hapa anabebwa. Tunacheza Simba karibuni ya saba hii. Yanga anabebwa. Tunapata magoli hawataki. Yanga inakuwa offside wanafunga wanasema goli. Na pia vile vile tunawaomba viongozi wetu wa Simba Sports Club, bodi ya wakurugenzi, ili walichukulia hatua, kwa sababu tayari kamati ya masaa 72 yenyewe imesema kwamba linesman 1 anafungiwa kwa sababu ya kulikataa goli halali la Simba Sports Club. Ushahidi. Tukate rufaa kwenda FIFA tukaamue. Halali zikapata ushindi kutoka FIFA. Tupeleke malalamiko hayo. Kwa maana point zilizopewa Yanga si za halali za mchezo ule. Sawa, Yanga amefungwa mchezo ule. Kama wao hawawezi kutoa point zetu, kutoa point zetu TFF, tusonge mbele.